Mimi jina langu ni Ntengua Mdoe, niko hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ni profesa katika mambo ya uchumi kilimo, na nashughulika na mambo ya kufundisha wanafunzi na mambo ya utafiti pamoja na mambo ya kutoa ushauri kwa wakulima na makundi mbalimbali.
Ndio.
Huu utafiti ambao tuko sasa hivi ni utafiti wa sera za kilimo Afrika ambao unaitwa APRA au kwa Kiingereza ni Agricultural Policy Research for Africa. Yeah.
Sasa changamoto zinazofanya vijana wasiingie katika kilimo cha mpunga.
Changamoto za vijana wasiingie kwenye kilimo, kwanza mimi nafikiri changamoto moja wapo vijana ni woga kwanza. Woga ni moja wapo. Wanaogopa kwamba niingie kule kwenye kilimo kule na nini, hiyo ni moja wapo. Halafu vijana wengine wanaangalia kwamba mbona wazazi wangu wameishi kule miaka mingi kwenye kilimo, maisha yao hayaboreki, wako wanaishi tu maisha ya kujikimu, hawana nini whatever. Lakini changamoto nyingine ni kwamba kuna sehemu kweli kwamba hakuna mashamba kwa vijana. Hawana mashamba kabisa. Kwa hiyo unatakiwa mkakati maalum wa kuwawezesha vijana kuweza kupata mashamba, kwa sababu ukitegemea warithishwe mashamba na kwenye ukoo, utakuta kwamba koo nyingine hazina mashamba ya kuweza kugawa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo inabidi serikali za mitaa ziweze kuwapangia hawa vijana sehemu maalum za kuweza kujiingiza katika shughuli za kilimo. Halafu changamoto nyingine ni mitaji. Ingawaje mitaji tusiweke mbele sana, kwa sababu kuna wengine wanasema mimi siwezi kwenda kwenye kilimo kwa sababu ya sina mtaji. Unaweza kuanza na mtaji mdogo lakini baadaye ukakua. Lakini nakubali kabisa kwamba huwezi kuingia kwenye kilimo biashara ukapanuka bila kuwa na mtaji. Jambo lingine ni kwamba vijana wengine wanakosa, na katika hii mambo ya mtaji kuna hii mfuko wa vijana ya kuwasaidia makundi maalum vijana. Nafikiri katika serikali za mitaa kuna 4% ambao wanapata paswa wapewe vijana. Mimi ninavyoshauri ni kwamba serikali za mitaa zihimizwe ziweke katika huo mfuko kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana waweze kuingia katika shughuli za kilimo. Hata wakianza kidogo na mtaji mdogo, kwa sababu ile mitaji ile haina riba. Kwa hiyo hatapata tatizo kwamba atakuja kulipa riba kubwa sana akashindwa kulipa.
Lakini kumekuwa na
Lakini zaidi ya hapo ni kwamba unaweza kusema naingia kilimo, lakini lazima uwe na utaalamu wa kulima. Kwa hiyo lazima halmashauri zifanye mpango wa kuweza kuwatafutia, kuwafundisha hawa vijana wapate stadi za kuweza kulima kilimo bora cha aidha mpunga au kilimo cha alizeti kama tulivyokuwa tumezungumza.
Ndio. Na kuna vijana ambao wanataka kulima, lakini umezungumzia kuhusu mtaji ni tatizo pia.
Ndio.
Lakini uthubutu wao kwa sasa unaonaje vijana hasa ulipoenda kufanya research huku Kilombero?
Kwa vijana wale ambao wamethubutu, ambao wameingia kwenye ule minyororo ile mnyororo wa kilimo cha mpunga, wananufaika. Na katika mnyororo unaposema kilimo, sio tu kwamba unaenda kulima kwa jembe la mkono. Unaweza kuingia ukalima kule ukazalisha ukauza, lakini katika ule mnyororo kuna fursa nyingi sana. Kuna vijana ambao wamejiingiza katika shughuli za biashara, wananunua kwa wakulima, wanakwenda kuuza, wanajipatia kipato. Kuna vijana ambao wamejiingiza katika kusafirisha, kwa mfano bodaboda inasafirisha mipunga labda kutoka shambani kuwasaidia kule sehemu ambazo haziingii magari, anapeleka kwenye sehemu za kukoboa mpunga. Kuna fursa za huduma mbalimbali, huduma kama ile ya kwenda ya M-Pesa kwa ajili ya kulima, kuna huduma za usafiri kama nilivyosema, na kuna huduma nyingi nyingi ambazo unaweza kufanya wewe ukaweza kujiingiza katika kuzalisha, kutegemea mpunga ule kilimo biashara, kwa sababu kilimo biashara hakiishii tu kwenye kula, kinaishia mpaka imfikie ule mlaji. Kwa hiyo pale katikati mkulima kijana anaweza kuamua sasa mimi naingia kwenye kutoa huduma hii.
Mimi na vijana wengi sana. Na vijana wengi sana ambao nimewafundisha, na wengine nimefanya kwa utafiti kamoja kwa kuangalia jinsi ya kusaidia vijana kuendeleza mambo ya kilimo biashara. Na kilimo biashara ni pamoja na hizo huduma, mambo ya kusindika ndio. Na kuna vijana wamemaliza hapa, mmoja wapo ni kijana aliyemaliza mwaka 2000 na nafikiri 2008, sasa hivi yuko Tanga. Yeye alisema kabisa hataki kazi. Amejiingiza katika kilimo cha pilipili kichaa.
Na sasa hivi hali yake ikoje?
Amebadilika kabisa. Anaajiri watu wengi tu. Anaajiri watu wengi, anauza pilipili kichaa mpaka Sudan, Kenya mpaka Sudan, ana soko la nje. Anaitwa kwa ajili ya kutoa ushauri kwa wakulima mpaka Zanzibar. Na katika hela anazozalisha katika kilimo nyingine zimemwezesha, ameanza na shughuli nyingine ambazo sio za kilimo ili kuweza kuzalisha zaidi. Huyo ni mmoja wapo. Kuna mwingine kijana yuko hapa tu mjini ambaye aliajiriwa benki ya CRDB wakati amemaliza hapa. Kijana wetu tumemfundisha. Baba yake alikuwa ameshaanzisha kuwekeza kwenye mambo ya mifugo na nini. Yule kijana alipoona kuna mtaji hapa na baba ameanzisha, ameacha kazi benki. Sasa hivi huko ni mfugaji mzuri sana wa mifugo aina mbalimbali ya ng'ombe, kuku na kila kitu. Kuna mwingine tena ambaye anafuga kuku wa mayai, ame specialize. Naye amemaliza, hakumaliza hapa SUA, amemaliza kwenye vyuo vingine. Kwa hiyo kuna vijana hata wale wasomi, kinachotakiwa tu ni kwamba aone kama kuna faida. Akishaona kama kuna faida, anaweza kuendesha maisha yake. Vijana wengi wataingia kwenye kilimo, mradi kuwe na faida. Kwa hiyo hatuwezi tu kusema kwamba vijana hawapendi kulima, hapana. Vijana hawataki, wanachotaka ni kuishi maisha duni. Maisha duni. Unataka sabuni huipati mpaka ukaombe kwa baba. Kwa hiyo kama kilimo kinalipa, vijana wengi wataingia kwenye kilimo kuliko kwenda kuhangaika mitaani, unauza sabuni, unauza vitu vya China China hivi viwili vitatu ambavyo havikuwezeshi hata kukimu maisha yako. Na katika ile kule Kilombero tumeona wale ambao wanaingia kwenye kilimo, wale vijana wanachopata kutoka kwenye kilimo kwa siku, kama unajilipa unapata zaidi kuliko wale vijana ambao wanakwenda kuajiliwa kibarua na mtu mwingine. Kwa hiyo kilimo kikilipa na tukiwasaidia kutoa hizi changamoto, vijana wengi wataingia kwenye kilimo ambao ni ajira nzuri kuliko ajira ya kwenda kukimbia kimbia huko mjini na kuhangaika. Mwisho unaweza kuwa mwizi ukishindwa kupata.
Ukiacha zao la mpunga ambapo kijana pia anaweza kwenda kujiajiri, wewe ni mtaalamu pia, unaona zao gani ambayo kijana ambaye amemaliza vyuo wapo wanatafuta kujiajiri wanaweza wakaichangamkia hiyo fursa?
Wanachangamkia wengi sana sana, wengi wanaenda kwenye mazao haya kama ya mboga mboga, mambo ya horticulture, wengi wanaenda. Sasa hivi vijana wanachangamkia sana kilimo cha kutafuta mashamba ya kilimo cha maparachichi huko nyanda za juu kusini. Wapo vijana ambao wamesoma wanahangaika kuchangamkia mashamba. Horticulture inalipa, wengi wanaingia huko. Ndio. Hawataki sana mazao ya muda mrefu sana. Kwa hivyo kujiingiza katika kulima chai inaweza kuwa ni ngumu kwao, au kulima kahawa ambayo ina matatizo mpaka ulaji wake uwe nje. Usipouza nje huwezi kupata. Lakini mazao haya haya ambayo soko lake liko hapa hapa, mazao vijana wanajiingiza na wanapata faida na wanapenda kuingia huko.